Kenya as a whole. Let me be specific, even East Africa, even Africa, the only super SG, super SG. You know, maintaining being called an SG in any institution, anywhere, any organization, it is very rare. To be called a SG for more than 10 years, it is very rare.
Super SG ni nani sasa?
Mtu ambayo tunajua super SG ni Papa Francis Atwoli. Tangu na tangu, yeye ndio SG.
Sai unaweza kuombea Sifuna na
Ah, ah, wacha, shut up. Super SG ni COTU leader Francis Atwoli. Amekuwa SG ya COTU tangu zaliwa, nasikia COTU nani? Atwoli, na si anajilazimisha, ni ile kitu ni kura. Kwa hivyo wafanyikazi ndio wanataka akae pale.
haupendi Sifuna ama nini?
Kwa hivyo Luhyaland, mimi nikikwambia mtu ambaye anaweza tupanga kule Luhyaland ni Francis Atwoli peke yake, is the only super SG.
Iwe vya Sifuna.
Sifuna ni kama ndama, as I told you earlier. Tulikuwa na watu wengi ambao walikuwa pale. Tulikuwa na Morara. Morara huyu si mumesifu. Siku hizi mmekuwa hapa na Okiya Omtatah. Siku hizi anabebana na nini na mafaili mingi kama mama wenye anaenda marikiti. Asubuhi asubuhi hata anaenda kotini. Hapa ni Maraga. Maraga siku hizi naona akizunguka peke yake na gari.
So hii ni wave tu.
Hii ni wevu tu. Na Wakenya ni wabaya. Wakenya wanaweza kukuweka juu kapepea watakusahau. Hapa hapa tumekuwa na story ya huu nani kijana mwenye alikufia pa Central Police Station anaitwa nani?
Acha.
Ojwang. Sasa hii story ya Ojwang, acha kujipiga ati yeye ndiye anaweza. Hakuna. Hakuna. Mimi ule mtu mimi najua super SG ambayo atatupanga Waluhya ni na TSG ati yeye huyu jamaa ndio mkubwa wa wafanyikazi East Africa, mkubwa wa wafanyikazi Eastern Africa, mkubwa wa wafanyikazi Africa, Vice President mfanyiko mkubwa. Alafu yo sasa huyu nani atatupeleka wapi? Experience gani yako nayo?
Sasa Wakenya washampenda Sifuna saa hii.
Sifuna anazungukia wapi? Ako na nini connection hii?
Amekuwa SG ODM. ODM ni chama kubwa.
ODM tu ni chama kubwa, ndio tuchakatane. ODM ni chama kubwa, lakini impact gani ameleta pale kama sio Msherende ameleta pale? Ababu Namwamba alikuwa pale. Ababu alikuwa anatembea hivi, koti inakaa hivi kama mwewe.
Sababu na ng'ombe.
Ababu Namwamba mpaka akajiita. Sasa huyu ni nani huyu? Huyu ni nani unatuambia hapa Sifuna, Sifuna, Sifuna? Tasaidia nini? Ule mtu si tunajua Luhyaland ni papa.
Luhya Nation, eh? Atwoli
Mtu ndiye akuwe king pahali, lazima ukuwe na mali.
ni kingpin.
Huyu mtu yuko na mali gani? Na mali gani? Wewe umeenda kwa boma ya Francis Atwoli kule Kitengela. Wewe umeenda kwa boma. Sasa huyo ndio mfalme anaweza panga watu. Hapa sasa Waluhya tunataka kwenda Sifuna tupange hapa Nairobi atuweke. Tutakusanyika wapi? Kwa flat. Pale penye anaishingi hapa Adams.
Anaishi Adam
Wacha penye anaishi hapa kwa flat. Mtu kama Francis Atwoli yuko na boma yake pale nini Kitengela, tukifika tenti zina mingi, tuko subtribe 18 na boma ambayo tunaweza fikia pale mtu akatupanga ni Francis Atwoli. Francis Atwoli anakusanyanga Waluhya wote na pesa yake, wale watapanda ndege na wala anapanda matatu wala anapanda pikipiki baiskeli na pesa yake, na analipa hiyo fare na anapeleka wote, anatumbukiza pale Bukhungu Stadium, anawaambia sasa mwelekeo ni Francis Atwoli.
na pesa yake. Hii pesa ya Sifuna ni anaomba.
Hakuna hii Sifuna hii yake ni ya kupatia mama aende afanye shopping kwa boutique. Kuna muscle gani?
Thank you so much.